Wachezaji ambao tayari tumeshaachana nao na tayari wameshaondoka, wamekwenda kutafuta malisho sehemu mingine, lakini bado hatujamaliza kuwaondoa wale ambao tunakusudia kuwaondoa. Tunategemea hadi kufika wiki inayoanza Jumatatu tutakuwa tumemaliza kabisa zoezi la kuwaondoa wachezaji wote ambao hatuna mpango nao kwa msimu ujao. Na kwa nini tunawaondoa? Ziko sababu nyingi za kuachana na mchezaji, lakini sababu ya msingi zaidi ni kutoridhika na ubora wake ndani ya klabu yetu. Na anayetoa taarifa ya kwamba sijaridhika na huyu ni kocha mkuu wa timu husika, kwa maana ya kwamba kocha wetu Mwalimu Fadlu Davids alitupa majina ya wachezaji ambao hakuridhika na ubora wake, na sisi kama viongozi jukumu letu ilikuwa ni kuwaaga na kutafuta wengine wapya ambao tunaamini watakuwa bora kweli kweli. Kwa hiyo tupo kwenye hicho kipindi almaarufu kipindi cha thank you. Kwa hiyo kama kuna mwanasimba yoyote ana maswali na mashaka kwa nini yule mmemwacha, ukweli ni kwamba ni mapendekezo na maelekezo ya mwalimu ya kwamba huyu kwa kiwango chake, kwa ubora wake hawezi kunisaidia kwa msimu uliopita, na hivyo mpeni mkono kwa heri. Hilo tumelifanya na tunaelekea ukingoni. Baada ya hapo tunakuja kwenye awamu ya pili ya usajili, nayo ni awamu ya kutambulisha wachezaji wapya, nayo tunategemea itaanza wiki inayoanzia wiki ya Jumatatu, siku ya Jumatatu. Tumekusudia na tumedhamiria kufanya usajili mkubwa kwenye kikosi chetu msimu huu. Tunapozungumzia usajili mkubwa, sio wachezaji wengi. Nikizungumzia usajili mkubwa, tunamaanisha wachezaji bora ambao tunakwenda kuwasajili msimu huu. Ndugu zangu wana Masanganya, huu tunakwenda tumemaliza msimu wa 4 bila kupata ubingwa katika ligi ya ndani. Tuseme tu inatosha sasa. Miaka 4 ya ukame inatosha. Msimu huu ambao unakwenda kuanza sasa wa 2025 2026 uwe ni msimu wa mafanikio kwetu. Na msimu wa mafanikio unaanzaje? Unaanza kwa kuwa na wachezaji wazuri, unaanza kwa kuwa na wachezaji bora, unaanza kwa kutengeneza timu iliyokuwa madhubuti. Na ndio maana hata mkiangalia maandalizi yetu ya msimu yanaanza mapema mwishoni mwa mwezi wa 7 na ligi na kwenda kuanza mwezi wa 9. Maana yake tuna mwezi mzima na wiki 2 za kufanya maandalizi makubwa, ambazo tunaamini kabisa wiki hizo zote tukizitumia sawa sawa tutatengeneza timu iliyokuwa madhubuti, na msimu unaokuja twende tukafanye vizuri katika mashindano ya kimataifa, lakini vile vile katika ligi ya ndani. Kwa ukubwa wetu Simba Sports Club, miaka 4 bila ubingwa ni miaka mingi kweli kweli. Tuseme tu inatosha sasa, twendeni tukarejeshe heshima yetu. Katika miaka hii 4 ya bila ubingwa hakuna wa kumlaumu. Tumekosa wote, tumefeli wote. Tunachopaswa kufanya ni kunyanyuka sasa kwenye huu mwaka wa 5, twende tukapambane, twende tukaupiganie ubingwa. Na ukiangalia Simba tuliyokuwa nayo msimu uliopita, tunakwenda kuongezea ubora kidogo tu, twende tukatimize malengo yetu. Ndiyo maana tunasema ya kwamba maboresho tunayoyafanya kwenye timu yetu msimu huu tunaamini kabisa yatakwenda kutupa mafanikio makubwa katika msimu unaofuata.
FM kutoka Tabata, Dar es Salaam, Tanzania.